Mimi najitambulisha Mwanahamisi Jafari Kilanga. Mimi mama yake Hashimu Jafari Kilanga.
Wengi wamekuwa wakimfahamu sasa na kumwita Hashimu Jafari Kilanga. Wengi wanamfahamu hususa kwenye kazi yake ya upiganaji ambayo imempa sana sasa jina ambalo limekuwa likitamkwa sana midomoni mwa watu. Hawakumtambua mama yake. Leo umekuja wazi sasa kwenye kuonekana sasa na jamii moja kwa moja. Ulijisikiaje mama kuona kijana wako anajihusisha na mchezo wa ngumi?
Mimi nilivyojisikia, mara ya kwanza nilijisikia uchungu, mara ya pili nikajisikia uzuri, nikasema bora mwenyewe kachagua, Mwenyezi Mungu ameishampangia, basi awacha aendelee na kazi, na washukuru.
Na labda sasa akiwa mdogo alishawahi kujihusisha na michezo hii pengine
Alikuwa akicheza cheza, alianzia kufanya kazi ya kufunga mchanga kwenye mfuko,
na kufanya mazoezi?
akawa anaweka juu ya mti, anaanza kufanya zoezi.
Asante. Lakini sasa amekuwa kidogo ni mtu anaonekana machoni mwa watu sasa hususa kwa namna anavyopambana kwenye nafasi yake. Kuna watu mbalimbali mama wanaomsapoti tukiachana na hawa mashabiki hususa na wapenzi wa mchezo wa ngumi ambao anafanya kijana wako, lakini kuna watu wanaomsapoti moja kwa moja kuhakikisha Hashim Kilanga anafanikiwa mpaka hapa alipofikia. Hao amekuwa akiwataja sana. Kuna Nginga, kwa jina lake kamili anaitwa Gilbert Mwasile. Ili la Nginga limekuwa ni jina ambalo linatamkwa sana pia. Kwa hiyo kuna Nginga, kuna Mashaka Mkakile ambaye maarufu ni Sheikh Boy, lakini kuna Kamoja pia ambao wote hawa ndo wanaomsapoti moja kwa moja kuhakikisha kijana wako anazidi kufanikiwa. Una neno gani kwao mama?
Mimi sina maneno mengi, ila naomba kuwashukuru hao wanaomsapoti sana. Mwenyezi Mungu awape neema, aendelee kuwajalia, waendelee
Aise, mambo vipi?
Mambo safi kabisa kama unavyoniona hapa, mimi nina furaha sana.
Au sio? Kwanza ungeanza na majina yako ili watu waweze sasa kukufahamu.
Kwa majina naitwa Hashim Jafari Kilanga, ni mzaliwa wa Njelenje, ni mwenyeji wa Mbalizi, ni bingwa wa mkoa wa Mbeya, niko Mbeya vijijini, ni bondia wa mkoa wa Mbeya.
Ndio. Tunaona sasa siku ya leo pia ni siku tofauti kidogo na watu namna walivyoweza kuzoea sasa kwenye interview zako. Kwa leo naona pembeni namuona mama.
Mimi kama Hashim, huyu ndo mzazi wangu, huyu ndo bi mkubwa, yani mama yangu mzazi.
Ndio.
Kafunga safari katoka kijijini kaja hapa kwa ajili ya kunisapoti mwanae. Na katika sapoti yake anakuja kunisapoti na kuja kuwashukuru watu wale ambao kila ninapoandaliwa mechi zangu naweza kwenda kucheza, wanaingia gharama kwa ajili yangu. Wamekuja kuwashukuru mamangu mzazi, kwa sababu isitoshe kila siku nawashukuru mimi. Mama akasema leo haitoshi, na mimi mwenyewe natakiwa nisogee kwenye hilo eneo ili niweze kuwashukuru watu wao wanaoweza kukusaidia, waweze kukusaidia ili uweze kusonga mbele.
Asante. Kwa kumbe sasa mama katoka kijijini kwa ajili ya kuweza sasa kutoa shukrani kwa watu ambao wanasababisha wewe ufanikiwe kwenye kila hatua, sio?
Mamangu mzazi kwanza alikuwa anasikia tu kila siku anasikia anasema kina Nginga, anasema Kamoja, ila Nginga ni mtu wa karibu kwa sababu anamfahamu, ni mtu ambaye ashawahi kufanya biashara na mtoto wake ambaye ndo kaka yetu sisi.
Ndio.
Hao wakina Shekiboy anawafahamu kwa sababu ni wenyeji Njelenje na Mjere ni kama kijiji kimoja, kwa sababu ndo majirani na ni watu wa karibu. Kwa hiyo isitoshe na kina Kamoja ni watu ambao wanapita hiyo barabara kwenda nyumbani kwetu ambako ni Njelenje. Isitoshe ndio maana mama akasema kwa sababu watu hao kila siku wanapita barabarani, leo hii aweze kufika maeneo haya ili aweze kuwashukuru kwa kunisaidia kijana wake.
Sawa. Hongera sana kwa kuweza kukaa pamoja na mama sasa kuona umuhimu ule umuhimu wa namna unavyoweza kusaidiwa na kutambua nafasi ya wale watu wanaokusaidia moja kwa moja kukaa na mama na kuweza kumshirikisha hususa kwenye hili jambo na kuweza kutoka mama kijijini akuja kwa ajili ya kuweza Kushukuru. Wewe unadhani ni nini, ni funzo gani hususan ambalo linaweza likasababisha kwa funzo watu wengine ambao wanaosaidiwa na watu mbalimbali?
Yaani cha muhimu na cha msingi ninachopenda kuzungumzia mimi kama bondia, yani mama mzazi akishaona kuna watu wanakusaidia lazima aje awashukuru wale watu kwa kuweza kukusaidia kijana wake, kwa sababu bila hao watu pengine hata nisingeweza kufika hivi kama anavyoniona kijana wake. Kwa hiyo mamangu mzazi kaja hapa kushukuru na kuwashukuru na mashabiki kiujumla ambao waliweza kunipokea siku ambayo nimetoka Kyela kucheza ngumi na kurudi Mbeya hapa, ambapo nimerudi Mbalizi nyumbani, nilipokelewa vizuri kabisa na mamangu mzazi naye ameshukuru sana kwa watu walivyonipokea na kwa wale mabosi ambao wanaingia gharama zao kwa ajili ya mimi, akiwepo Shekeboi, akiwepo Nginga, akiwepo Kamoja, anawashukuru sana mamangu mzazi.